Hii leo tumepata fursa nyingine tena ya kufanya mahojiano na mwanasiasa David Ndakwa. Yeye ni mmoja wa wanasiasa hapa katika kaunti ya Kakamega. Yeye ni minority leader katika bunge la kaunti ya Kakamega. Vile vile ni mheshimiwa ambaye aliweza kuchaguliwa kama mwakilishi wadi kwa vipindi viwili. Kwa sasa hivi anahudumu kipindi chake cha pili, na leo tuko na nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Kikubwa zaidi tunataka kuzungumza naye kuhusiana na nafasi ambayo ametaka wakazi wa Malava kumpa fursa ya mmojawapo ya wale wagombea kiti cha Malava katika chaguzi ndogo zinazotarajiwa eneo bunge la Malava. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. David Ndakwa ni jina yangu. Nimezaliwa kijiji cha Mkongolo, sublocation ya Shikutse, location ya Lukume. Kwa saizi niko kwa sub county mpya ya Kabras West, lakini hapo awali ilikuwa Kakamega North. Nimesoma Kalenda Primary School, nikaenda Samitsi Second School, nikaenda University of Nairobi, nikachukulia diploma Information Studies. Nimeenda Moi University, nimechukulia Bachelor of Information Science, a publisher by profession. Nimefanya hiyo mpaka 2016 ndio nikakuja nikaingia kwa siasa, ndio nikachaguliwa mara ya kwanza kama MCA wa West Kabras. 2017 to 2022 I was also given leadership through election na waheshimiwa, nikakuwa leader of minority Kakamega County Assembly. Tena nikaserve kwa service board ile inashughulikia maslahi ya County Assembly. Tena 2022 wakati nimekuwa re-elected again, I was re-elected as a leader of minority. Mpaka saa hii currently I'm serving as a leader of minority Kakamega County Assembly, coalition ya Kenya Kwanza. Yes, na nilikuwa elected on ANC ticket 2020, 2017 and again 2022. Saa hii vile ANC imeshikana na UDA, now I'm a UDA, I'm a UDA candidate and I'm a UDA member now.
You're a strong UDA member. Kuchaguliwa mara ya kwanza alafu tena baadaye uchaguliwe tena sio rahisi, na hususan wewe kwa sasa wakati huu ambapo unasema kwamba bado ulishikilia kile kiti chako ambacho ulikuwa umeshikilia kama leader of minority.
Yes.
Kikubwa ambacho umeweza kufanyia wakazi wa West Kabras ni kipi haswa ambacho labda unaona wameweza kushikilia mpaka wakakupatia kipindi cha pili?
Tangu nizaliwe kuna mabarabara mingi sana in my ward zenye zilikuwa hazijafunguliwa. Nilifungua hizo barabara percentage kubwa sana, around 80%. Given that I'm a publisher, I'm a stakeholder, nilichukua jukumu ya kuhakikisha kwamba watoto wenye hawana uwezo wa kulipiwa fees, apart from bursary yenye ilikuwa inapewa na county government na bursary yenye ilikuwa inapewa na CDF, the national government, kuna wale mimi mwenyewe nilichukua nikasomesha around 32. Kuna pia wakati wakifanya mitihani in all schools, second schools and primary schools, I used to walk around nawapatia lunch for the days they'll be doing exam, kama ni primary for 4 days. Then I could give them success card as a motivation and I give them motivation talks. Second schools, I could go there, I give them motivation talk again, nawapatia lunch and I also give some motivation again to teachers. Second schools nilikuwa nawapatia continuous assessment tests, top ranking like Starehe Boys, Lions Boys, Lenana schools, all those nalete kwa ward ya West Kabras na hata across beyond all schools in Malava, inawapatia leverage ya standard ya kucompete na other top schools. Tena nikahakikisha ya kwamba nikaenda nikaungana na watu wa WESAFO, these NGOs, nikahakikisha kwamba All schools in West Kabras as my ward ziko na maji. So as I'm talking, all schools in West Kabras, primary and secondary, ziko na maji, so that watoto ile time mingi wanatumia kwenda kutafuta maji wanaipata rightly there. Na sanitation also kwa mashule. ECDs. ECD where is devolved. Nilihakikisha nikatengeneza shule Burundu where it was not in existence, Burundu Primary School. Nikatengeneza Ingwe Primary School, nikatengeneza Musiti Primary School. Sasa zikanipatia leverage for the 3 years. Wakaona kweli every community administration iko na ECD. As up to now, zote community administration zenye niko nazo saba, kila community administration iko na ECD. Health, nilianza kurenovate Mayuke Dispensary, nikarenovate Mbiakalo Dispensary, nikarenovate Kamjis Dispensary across board. Market zote za West Kabras, kuna Shukutse niliweka taa ya street, kuna Lukume niliweka mataa, kuna Sawawa niliweka mataa, kuna Buhakunga niliweka mataa. So I initiated a street light projecting in my ward yenye haijawahi kuwa. Then in the first time 2017 to 2022 nilishirikiana na Amref as an NGO and Kenya Breweries, nikaleta mradi wa maji, piped water, clean for my people. If given another chance, I can do wonders. So I performed above average.
In terms of the funding of the county assembly, are you very comfortable with what is there and the runnings of activities at the assembly?
If we get it right directly from the exchequer, then we cannot be captives of the executive. Yeah?
True.
Because you become independent when you have your own pass to do your own activities. But where you find that you have to go back and beg from the executive, then you become their slave. There will be no oversight. So there's a law that is being enacted that was signed by the president that now county assembly should become autonomous. If we are independent, then we can put the governor on toes. But if we are dependent on the executive, then we can't make a headway in anything because we are his captives.
So what is the situation right now?
The situation right now, we are still there, but the government has...
You are still the captives of the executive because you depend on them.
We depend on them on disbursement.
Is the County Assembly of Kakamega taking up their oversight role, or they're actually in bed with the executive?
I don't know what you mean by being in bed with the executive, but to me, they are doing what is supposed to be done by them.
Okay.
They are doing what is supposed to be done by them, because you can't underrate these legislatures. They are every other time passing bills. They are every other time putting their foot forward whenever issues are coming up. They are debating and making sure that the budget is being passed, and they are looking at it to its implementation. So I don't think they are going in bed with the executive.
You've worked with the previous governor, that is the Governor Emeritus, Wycliffe Oparanya. You've also worked with Governor Barasa. What is your honest opinion about the two in terms of running the county?
Each one has got his own style of running the government. Oparanya used his structures so much, and like right now, because Barasa has his own way of doing things. You know, Oparanya had a lot of projects, mega projects, that took a lot of money. And when Barasa came in, those projects were unfinished. So what he did, it was very hard for him to start new projects. And he's been struggling, yeah, to finish up what Oparanya started.
It started.
Then you'll find that a lot of money, a lot of resources has to go to unfinished projects like Referral hospital, up to now is unfinished until it has been handed over to
Taken up to the national
national government. You have the stadium. You know, the flagship project that associated with Oparanya, they gave him a face. Yeah? And like Barasa, who is struggling to finish up the projects and to talk about those projects at the expense of starting new projects.
New ones.
And the new project is starting, you know. So he is in a catch-22 situation. Either to finish what was started by Oparanya or to start up his own projects. And time is going. So you'll find that at the end of these 5 years, it will be very hard for him to state that and to give an account that this is what I started. Whatever he has done, it cannot match what Oparanya did at his time. Because most of the money is struggling to finish up what the mega projects that Oparanya started.
Those major projects.
Yeah.
Kitu kipi hasa ambacho kimekufanya ukasema kwamba sasa penye nimefika nafikiri naweza hudumia wakazi wa Malava na sasa si West Kabras ambapo umekuwa ukihudumu?
Mzazi akizaa mtoto, si anataka mtoto akue. You have to grow. Yeah? Na pia ukipeleka huyo mtoto kwa shule, si anataka atoke class ya chini akienda class ya juu.
Ukienda
Na hata wewe ukifanya kazi mahali unafanya, si unataka promotion. Yeah. So mimi nimeona kwamba kuingia kwa siasa unaingia pia na ambitions. Nimeona ya kwamba wakati umefika, ngacha bado niko MCA, nafanya tamu ya pili, na kwa bahati mbaya Mheshimiwa Malulu alituondokea. Nikiangalia wale wanasimama, nikaona nikiwachia hii nafasi waongoze hii Malava yote, watu wataumia na mimi pia nikiwa ndani. Wacha nijitokeze, nipambane na hawa ili mimi niende niongoze hawa watu vizuri. Waangalie experience yangu, waangalie mahali ninatoka, na nikajiangalia nimekuwa mwanafunzi wa Soita Shitanda, mbunge ule aliyakabia, because hata my dad alikuwa dereva wake. So I was a student wake kuona how he was doing politics. Nimefanya kazi na Mheshimiwa Malulu Injendi very closely, being in the same party. Kama ni kiwanja, nimecheza kiwanja ndogo league on the lower level of a ward. Now I need to be elevated. Na nimehandle resources za county government. Nikisonga hapa juu, nita handle resources za national government through CDF, na nitafanyia watu wa Malava kazi vizuri sana.
zaidi ya watu 30 wameweza kujitosa katika uwanja. Unafikiria ni kwa nini watu wengi wameweza kujitokeza? Mara nyingi mimi sijaona kwingine kama watu wanakuja zaidi hata ya 10, lakini Malava watu zaidi ya 30. Kitu kipi hasa ambacho kimechangia?
There are those who are coming with personal interest. There are those who want fame. There are those who are in for jokes. There are those who have the interest of the people at heart, like myself. So mi naambia watu Malava kwamba for these 2 years, if they take a new person, he'll have to start learning the art of pushing Malava forward. But for me, I already know what is happening. Mimi nikuchukulia tu hapo nikimalizia.
Kizungumkuti bado kipo mheshimiwa, kwa sababu tukizungumzia hawa wengine ambao watakuja kuwania katika vyama vingine, katika chama chako UDA mko watano katika hiki chama, na lazima muende zile nominations ndio waweze kupata mtu mmoja ambaye atapeperusha bendera ya UDA. Kwako wewe, kati ya hawa watano, kitu kipi ambacho kinakuweka tofauti na wao, ambapo unaona kwamba labda pengine wewe ndio utapewa hii bendera ama utapeperusha bendera ya UDA?
Nomination ndio itaamua. But looking at it, I'm the best because I'm already in a political world. Yeah, I'm already in elective post. I'm experienced for 8 years now in the elective post. The leadership of assembly is with me, leader of minority now on the county level. And leadership of Malava is not just about experimentation. It is about experience. So we should not confuse with the two.
Because these others will be coming to be experimented. But for me, it is the experience that they be looking unto me.
So katika chama cha UDA, iwapo kama hautapewa hii tiketi, utamuunga mkono yule ambaye atakuwa amepewa hiyo nafasi?
Mahali ninakaa, hatujafika hapo ya kusema kwamba what will I do? But mimi nasema unit first. And whoever is chosen should accept that for the interest of the people of Malava, for the interest of UDA capturing the seat, then we should remain united after getting one of us as the flag bearer.
Aliyekuwa kinara wa chama chako cha ANC ambacho kilivunjwa, Musalia Mudavadi, naambiwa kwamba yeye ndiye amepewa nafasi ya kulead ile kampeni ya UDA katika eneo bunge la Malava katika hizi chaguzi ndogo ambazo zinatarajiwa. Umefanya kikao na yeye, umefanya kikao na Rais William Ruto ambaye ni kiongozi wa chama hiki,
Mimi sijafanya kikao na aliyekuwa kinara wa chama changu Musalia Mudavadi, na sijafanya kikao chochote na president.
lakini wanafahamu kuwa unagombea kwa UDA.
Wanajua ninagombea kiti cha UDA na wanajua kwamba nilikuwa ANC, nimeenda UDA, na wanajua kwa sababu mimi ndio leader of minority serving as a person in charge of the coalition in the assembly.
Minority.
We are in touch. They know I'm contesting.
Wanasema kwamba UDA imefifia sana hapa magharibi mwa Kenya. Inaweza kukudhuru haswa mipangilio yako, kampeni zako.
UDA ina umaarufu. Ukiona zile mikutano tumefanya, unajua UDA ni watu, chama ni watu. And whenever you call for a forum, watu kukusikiza na unawaambia we unakuja na chama cha UDA na wanakuja kwa wingi, hiyo inaonyesha kwamba UDA ina umaarufu. Ukiangalia ile mkutano tumekuwa nayo juzi, watu walikuwa wengi kuliko wale walikuja wakati forum za watu wa opposition walikuwa. Hiyo ni kuonyesha kwamba watu wana imani na chama.
Na chama.
Watu wa Malava, they have never been outside the government. Hiyo ndio kitu yafaa ujue. Burudi Nabwera was in government, the first minister from Malava. Soita Angatia was in government. Soita was in government. Anaso was in government. Malulu has been in government.
So kwa wewe unapuuzilia mbali UDA bado iko na umaarufu Malava.
UDA iko na umaarufu, and the Malava people are very clever. You can come, they sing for you as one in opposition, but they have never been in opposition. And which is the government? The government is UDA. And when you call people around to come and maybe tell them why you are contesting and what it takes you to govern them, they come in plenty. Wanakuja wengi. Na wakikuja wengi hivyo, hiyo ni kuonyesha kwamba wako na imani na wewe as a person na wako na imani ile chama unakuja nayo. So mimi hapo mahali mama yangu yuko, hapo ndio nitakwama na niambie uzuri wa mamangu ama niambie watu uzuri wa babangu. So I'm in UDA and I have to convince somebody why UDA.
Iwapo kama utachaguliwa kama mbunge wa Malava, maswala matatu ambayo utayapa kipaumbele ni yapi?
Kwanza ni masomo. Education is equalizer. And an educated society is empowered. If you fail in education, you are doomed. But I can make Malava great again because it is not just about structures of CDF buildings. It is about even going to class and getting to know how are teachers working around the clock to make students do better. How are parents coming together with teachers to assist the environment of students for better performance. Are you getting? Now, as a person who understands the continuity in education, I have to get to ask myself, for those who don't make it to university, where do they go? Watu wanasema wale wanaanguka form 4 wanaendanga wapi?
Wengi wanaenda bodaboda.
Waende waangalie boda boda. So I need to know to go more than that. Nihakikishe kwamba wale wanaenda university nafuatilia mpaka wapate kazi, na wale wanaachia form 4 tujue wanaenda wapi, waende in tertiary institutions na wapate kazi.
Mheshimiwa, katika hiki kinyang'anyiro unakabiliana na wanasiasa waliobobea wengi, kama vile Panyako. Tuna kijana ambaye ni mtoto aliyekuwa mbunge wa Malava, Malulu Injendi, labda kwake alikuwa anatembea sako kwa bako na babake akimfunza kona hapa na pale. Ni kitu kipi ambacho unaona ya kwamba watu hawatawachagua hao wakuchague wewe Ndakwa?
Kila mtu mwenye amejitosa kwa ulingo ana zile traits, ana zile characters zinavutia watu kumchakua, na it depend vile utafanya kampeni yako. Kuna mvuto wa kila mtu kivyake, na kila mtu atapanga siasa yake. Siasa ni kupembeleza, siasa ni demokrasia, na siasa ni mapenzi ya mtu. Ndio maana nimesema kuna yale yanaweza fanya mimi nipigiwe kura na mwingine asipigiwe kura. So kila mtu anabeba faili yake akienda kwa watu.
Kwa watu.
So mimi pia nabeba faili yangu nikipeleka kwa watu. Na vile napeleka hizi faili nikiangalia sana, faili yangu si mbaya. Kama mimi mahali niko hapa nasema nitawabwaga kwa sababu ninajijua, lakini yote ninawajia Mungu na wapiga kura. So I'm not dismissing anybody. They have a right to stand. Na hata wao pia wanataka washinde kiti, lakini sasa ni kupimana. Tunapimana na kila mtu ana uzito wake. Unajua, you can't call any other person an underdog.
Hapa katika kaunti ya Kakamega, ni kama sijakosea, eneo bunge la Malava ndio kubwa zaidi, na pia ndio eneo bunge ambalo liko na viwanda viwili vya sukari.
Yes.
Tunazungumzia Butali na West Kenya. Kama kiongozi na wale wakazi ambao wako pale, wengi wamesema kwamba wamekuwa wakipitia tu madhila mengi sana, hususan katika masuala ya sukari, malipo, changamoto nyingi tu kuhusiana na kilimo cha miwa. Kitu kipi ama ni mswada upi ambao unaona kwamba unaweza tanguliza iwapo kama utapewa fursa kwa mbunge wao?
Bei ya miwa iende juu, wa protect mkulima from the middleman. Yeah. Taxation ya miwa itolewe. Yeah, like any other places like huko maavocado na coffee zimetolewa tax. So sisi pia tutolewe tax, na nihakikishe kwamba miwa inapimiwa kwa shamba, eh? So that any spillage hii kwa barabara ikienda kwa factory iwe ya the factory owner, na weighing bridge zikuwe digital computerized kutoka kwa shamba.
Umesema ya kwamba watu wanaweza kukupenda tu kwa sababu ya chama, ama watu wakupende tu kama wewe mtu binafsi, ama watu wakupende personality yako, character yako.
Yes.
Sasa kama mtu anapenda chama na watu walikuwa wamependa ANC, sasa unafikiria kwamba hii inaweza tatiza kidogo, sababu wewe tulikupenda kama ile outfit yako, ile nguo yako ulikuwa umevaa ilikuwa ANC na haikuwa UDA. Sasa hivi unakuja na UDA.
Mimi mahali nimetoka is now history. There's no going back. Legally, there's no going back. So whoever thinks that he loves me as a person, whoever thinks he wants to vote for somebody in government, whoever thinks he wants to make an impact on getting the right candidate, then let him go for me while in UDA, because that is the party niko nayo sahi. So let UDA give level ground for everybody who is calling himself a UDA candidate. Ipatiane terrain yenye watu wanaweza sema now we are going for this one kwa uamuzi wao kidemokrasia na mapenzi, not because wakubwa wa chama cha UDA wamesema we have this one because alitoka kwa ANC, we have this one because yeye alikuwa wa UDA. Are you getting it? So there wapatie watu waamue, na kama hata wataamua, let them give the best candidate to the people of Malava, na watoe tena candidate mwenye anaweza pambana nao opposition.
Mheshimiwa, uache kiti chako cha West Kabras kama MCA, majority leader kwa county assembly, uje hapa katika nomination wakuangushe, waseme kwamba sasa hii ticket hatupatii Ndakwa, tunapatia Ryan ama tunapatia Andanje yako hapo UDA, ama tupatie Kangwana.
Yes. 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 Yes.
Utafanya nini?
Utaenda independent ama utaunga mkono mtu mwingine ama utasema, "Ah, wacha nirudie hicho kiti changu," na sijui kama watu wa West Kabras watakupatia.
Number one, we are not yet there.
Unajua ukifanya hesabu, mheshimiwa, unafanyaga ukiwa na plan B.
But number two, I'm
Unasemaga
giving you answers. I've started now answering. Yes. Number one, we are not yet there. So I'm not imagining that. But it is there to imagine.
There's a probability.
I'm just saying, I'm not yet there. Eh? I'm not imagining that, but it must be imagined. Are you getting?
Yeah.
So what am I saying? At that time is when you can make a decision on that. But what I'm saying, where I'm coming from, the unity of the party.
The party.
The unity of the party and the interest of the party and the interest of me as a person who is going for this position ni kwa sababu ya wananchi. It's not about me.
So the interest of the party overrides your interest as a person and as a contestant.
I'm saying each wholesomely there is an interest of the party to have a candidate kuongoza watu vizuri. The interest of us who are standing in UDA, eh? It is because hawa watu waongozwe vizuri. Saa hii tunatembea pamoja, tunataka wote, na lazima tufike mahali waseme ni mmoja na sisi wote tukubaliane, na hapo ndio tuko, because tunataka chama ishinde na tunataka mtu wa chama ashinde. So if you want somebody wa chama ashinde na tunataka chama ishinde, we should be one, that we are narrowing to one person. But if you give a wrong candidate because of skewed issues, then wananchi wakatae, then chama itapata backlash na chama itafanya nini? Inaweza shindwa.
Saizi tunatarajia hiyo nomination katika chama cha UDA. What is your message to your fellow worthy contestants or aspirants?
Tufanye kura ya amani, tutafute hii nomination kwa amani. We are not enemies. We are just competing on ideologies and we are one. Given that we are in the same party, we believe in the party and we should think the same. Ushindi. Kitu ya kwanza ukikuja, jua kwamba unakuja kupembeleza kura. Kitu ya pili, kuna voters wenye wataamua if you are not voting here, so respect their will and their wish.
Unajua mheshimiwa, umesema ya kwamba tangu mwanzoni wale wabunge waliokuwepo wamekuwa serikalini, na naamini kwamba iwapo kama watu wamekuwa serikalini wangekuwa wanasikia uzuri sana huko pale serikalini, wanasikia lile joto la kuwa pale serikalini.
Yes.
Lakini bado wakazi wa Malava wana changamoto zao tu, wanalia, na hizi changamoto ndo mojawapo ambazo unasema unataka kukabiliana nazo. Iwapo wamekuwa serikalini kwa huo muda wote, umesema ya kwamba sijui mbunge yupi, Angatia, Soita, ya mbunge ambaye amekuwepo, wote wamekuwa serikalini, mbona bado tuna hizi changamoto ambazo bado wewe unasema kwamba unaenda kutatua licha ya hawa wote kuwa serikalini?
Changamoto ziko. Serikali gani ile inakuja, ile ilikuwa, changamoto ziko. But let me tell them in a nutshell, in one statement, the little that is there, it is because they were in government. Ile kitu wako nayo ni kwa sababu walikuwa kwa serikali. Kama hawangelikuwa kwa serikali, pengine ile kidogo wako nayo hawangekuwa nayo. So if they get out of government, hii kidogo wako nayo watabaki hivyo hivyo, hawataongezea ingine. Hata kama mkao ikikuja itakuja hivyo, lakini if they are friendly to government and being in government, they can get some additional. Why do I say this? If you go to an election, is either you want to form the government or join the government. That is why even Raila did not form the government. Ruto formed the government. And that is why Raila has gone into government. Because if you are not in government, you must make ways to join government. Because of that little that is there. Yeah? Apart from the little that you are bona fide to get from the government, ile haki yako kutoka kwa serikali, you must be a friend to the government so that you get an extra outside the rights you have to the government. So watu wa Malava lazima waambiwe kwamba mnaweza toka nje ya serikali, ndio ni mapenzi yenu, but now the government is there in place. Si ati hii ni election general.
Mna vote by election when you have already the government in place. So what do you do? Ninaomba, what do you do? Nyinyi already mnajua hii ndio serikali. Acha kuangalia kama ni mzuri ama ni mbaya. Serikali ndio iko in place. As you vote, you vote to join government or to form government. And already the government is here. And you have only 2 years to general election. Get to government. So hii ni maneno lazima tujadiliane, tuelezane ukweli. It is not just about politics of voting for so and so, where and where. No, no, no. It's understanding the dynamics of politics. And I've said, it's either you want to form government or you join government. You don't, unapatikananga kwa opposition by mistake. You don't go to an election to join politics, to join opposition. You go to an election to join government or to form government. So nyinyi already the government is there. Usiangalie vile inakaa, the government is there. So you, the remaining 2 years or 1 year, the government is already here, mmeambiwa iko hapa. So msijaribu kukimbia mnaenda opposition. Kimbia mnaenda kwa serikali, mmalize hii miaka 2, 2027 you can make a decision. You can make a decision. But for these 2 years, mmejua mahali serikali iko. Msipige kura mkienda opposition. When there is an election tomorrow, when there will be no election, the additional that is coming from the government kitty that is not rightfully from maybe the CDF and any allocation from the government, inaonyesha kwamba serikali inakujali outside the box. So for you is to go and look for the share of your people, you bring it home. So what is constitutionally right for your people, bring it home. What you will get from friendship, what you will get from any other means, so long as it is meant for your people, go for it. Because if you don't go for it, other people are going for it. If you don't associate with the government, that the government, I have to get rightfully what is meant for me, and I cannot go and work with the government because I have a right to get what is rightful for us, other people are going there and not get, and they are getting what is not rightful theirs. So this is at the detriment of your people. Wewe enda kwa serikali, uchote ile iko kwa watu wako, waletee. Maswali ni baadaye. Go and bring it for your people, you are their representative. If you don't go and get it from the government, unasema wewe uko kwa opposition, kuna yule mtu ataenda achukue in the name of a friend of the government, aletee watu wake. So wewe, whichever means you apply, not wizi, not corruption, but in a manner that is not costly to any other taxpayer. Wewe letea watu wako. Ukienda kwa serikali, waambie serikali, mmekuja hapa, mmekuja kunitembelea, lakini hii basi ya shule ilipata ajali and we don't have funds kwenda kuitengeneza. Chukueni half a million, enda mtengeneze basi. Wewe umesaidia watu wako. Are you getting? Your Excellency, tuko hapa, hii barabara haipitiki. Wakati mtakuwa mna allocate pesa, sisi tuko kwa hii serikali na si lazima tuombeombe. Give us good allocation for our roads. Kwa budget wa kuongezee, na ung'ang'ane kabisa ukiwa kwa committee ya budget, ya nini ya budget or ya roads infrastructure, wa kuongezee. How you will get that to your people, whichever means, bring it to your people. Because at the end of it, it is how you relate. By right, watu wangapi wamekuwa kwa opposition wakisema sisi ni opposition, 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 opposition. Right now, Nyanza has been, ilikuwa neglected for a very long time because of the opposition. But when Raila said that he's joining the government, you see other areas are complaining. They are saying that maendeleo yote inaenda Nyanza. Why? Because right now he's working with the government. Because now ukipashi mtu mwenye anakulisha, ukipashi mtu mwenye anakulisha, atakupatia tu what is rightfully yours, which is not enough for your people. Because if Raila could have decided even this time akuwe outside government, angekuwa na lash government na government nasema okay, whatever is meant for Nyanza, we are giving it.
But now it's not enough for them. But right now, they are giving some preferential treatment because they are helping the government. They're helping the government to succeed in their programs. Like right now, we Malava, if we help the government to succeed in their program, at least there can be additional, eh? There can be additional kind of preferences tunaweza pewa for the sake of our people. Otherwise, tukianza kupaki serikali, wanasema, "Okay, listen, we are listening to you, you are an opposition, and we are getting, you are agitating for your people. What is rightful, we shall give it to you. Here it is. But in additional, we are saying it's not there." Na wengine wanaenda wanasema, "Sisi tuko hapa, we want for our people," wanapata. So at the end of it, we is at a loss. Wewe mwenye unasema opposition, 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 unasema nataka hii, nataka right, nataka watu wafanye hivi, serikali inasema, "Okay, tunakusikiza kama opposition, sisi tunatukosoa, tutafanya ile unatukosoa, and this is what is meant for you because ulikuwa unataka hivi. Let us work with friends." Government is run by a person. When somebody gets to power, he wills it. Na anasema, "This is how I want to take it to the letter." So if you are not with him, utabaki tu hapa nyuma until you get that power, ndio maybe utarudi kwa watu wako wasaidie. But yeye anataka kuongoza vile anataka. Hata sheria ikiwa, he can run, manipulate kupitia kwa hiyo siasa, kwa hiyo sheria, na anaongoza tu na anaenda, because you will cry and is moving.
When you're talking about power and of course getting what it takes to ensure that you bring something to your people. And umetaja Raila Odinga kwamba Raila alipokuwa kwa opposition alikuwa hapati, ni kama Nyanza ilikuwa imebaki kama jangwa kimaendeleo, lakini kwa sasa hivi wanapatapata maendeleo kule. Na mimi nakaa najiuliza kwa sababu nikiangalia nafasi ambayo Raila Odinga anashikilia katika serikali na nafasi ambayo Musalia Mudavadi na Wetangula wanashikia katika serikali, walifomu ile serikali hawa wawili, Wetangula na Musalia. Sasa iwapo kama unasema kwamba maendeleo mengi yanaenda kule Nyanza kwa sababu Raila Odinga amekuja baada ya uchaguzi, Musalia Mudavadi na Wetangula wanafanya nini katika eneo la magharibi, ama ni manufaa yapi ambao wanapata wakazi wa magharibi kupitia kwa hao wawili?
Appointment ziko. If you go to appointment ziko. Ukipata who is a TPP? TPP comes from Western. Ukienda KRA, KRA comes from Western.
Lakini
That's what I mean.
unapomteua mtu mmoja hasaidii eneo la magharibi.
Now the problem is for those who are being taken to those positions because they spread the network. It is not just going for reference to somebody who gave you the position. You should not be talking, after being given this position, you should not be talking again about Musalia. Musalia has performed, amefanya yake. Yeah? How many ambassadors do we have? How many PSs do we have? Yeah? But you see, mtu akishapewa, yeye ndiye anaenda kunyamaza hapo kwa ofisi. Akishanyamaza hapo kwa ofisi, wana blame wale wako kwa ngazi ya pale juu. And let not people run away from Mudavadi and Wetangula. They are the only people, they are the only ones we have there. Saa hii ukiwatoa pale, we don't have anybody. Are you getting? Tukiwatoa pale, we don't have anybody. So this is their time, they are there until others get there. Let us accord them the respect they deserve. That these are the ones we have in office and we must accord them respect now because leadership is nurtured and they have taken so long to be where they are. So if we plug them away because they are not giving us what we are saying they could have given us, until we get others kufika hapo, itakuwa ngumu. But in a nutshell, their political appointments zimefanyika. So hao ni watu kuspread network. Wakuja waseme, "Mimi niliwekwa hapa na Musalia na Wetangula, and this is what I can do for my people and this is what I'm doing for my," they harness, waleta hawa watu wengine wakikuja. Because huku ukitaka ku climb lazima ukanyake mwingine ndiye apande. Mwingine hata akileta hii mnasema hachalete. Mwingine akisema unasema huyu ndiye amelete. Because huku kuna supremacy wars. Kuna supremacy wars. There are so many people who are fighting others to ascend. So it becomes a confusion where not to understand even the structures of development, how it is trickling down to Western. And the more we fight, the more we confine ourselves in problems, in order to understand that the outside world is getting away with the economical status. Yeah? You see? Yeah?
So don't you think it's actually ironical for some of the leaders who are in UDA, the same government that you're talking about, they're still the same people who are criticizing and calling out these leaders? For example, Kakamega Senator Boni Khalwale is one of the people who have been calling out the two.
That's what I'm saying.
And also the government has been criticizing some of the things that the government is doing.
That's what I'm saying. The infighting is too much in Western, unlike other places. Look at Nyanza. Nyanza, they know their kingpin is Raila. He takes them in opposition, they go holy. Yeah? They get into government and they appear as if they are all from the government. Unlike us who form the government, we are still infighting. Yeah? For us, it's supremacy wars of leadership in Mulembe Nation. Right now, go to Central. As much as people are saying Gachagua and all that, they are listening to him. They are listening to him. Yeah? Go to Rift Valley. They are still listening to His Excellency President Ruto. Go to Ukambani, as much as not making an impact. But for them, they are there. Yeah, but for us here, we don't have just an outright leader whom we should say that Luhyas are coalescing around him. Musalia came up with UDF. How many MPs did he have? They went to other parties because they were following other kingpins from other areas because of supremacy. They wanted to, just a minute, they wanted to chart their own way from Luhya land, just for supremacy. Musalia has come with the ANC. How many MPs did he have? Musalia told, just a minute.
In fact, he had a number. He had a number of them in Kakamega.
Musalia told people that Ruto is going to form government. That is why there was earthquake. People whom he had in ANC ran away. They didn't know that he's on the right trajectory. He has ended up in government. Now, for those who went in ODM, they are with him in government. Are you getting what I'm saying? So they don't appreciate their own until when it comes to them to realize that he was on the right track. When he had an UDF, he had no people. Eh? Walikuwa wanasema hiyo ni chama ya Mudavadi, chama ya Waluhya. Amekuwa na ANC, wamepata nafasi. Raila alisema anaenda kwa Ruto, yeye ndiye atakuwa kiongozi, akakuwa na earthquake, wakatoroka wote wakaenda. Wakaenda vyama zingine ODM and all that. Yeye ndiye amepata uongozi na Ruto, now they are also in the broad-based government. You see? Kama wangekuwa wametembea na yeye wakati ule, they could have formed government straight away from the word go. But now, yeye wakati alitoka walimcastigate. Now wamerudi wako naye hapo ndani, they don't want even to recognize him because wao wamekuja na baggage ingine, now he's not on their line. Then wanasema he's not a kingpin. Then wanasema sio kiongozi. Then wanasema he's not proving to be a leader. Mnataka fanye nini? The believers believe ukitaka kuascend juu lazima ukanyaga wenzako warudi chini na wewe ufanye nini? Wewe upande.
Upande.
Lakini ukiangalia Luoland, nobody wants to step on Raila to climb. Ukiangalia, nobody wants to step to Kalonzo to climb. Nobody right now wants to step on Gachagua to climb. Nobody wants to step to Ruto to climb. But here they want kukanyaga Mudavadi, wakanyaga Wetangula ndio wafanye nini? Wapande.
Let's come back to Malava. And don't you think that the ghosts of UDA might haunt you? What I mean by that is that the other day we've had the Gen Z protests. We've had a whole lot of people were agitated because of the high cost of living and other things. Don't you think the ghost of UDA will haunt you when it comes to the by-elections?
You see, you must make hard decisions. As a leader, you must make hard decisions. The decisions that Ruto made are the ones coming back to the people, and with time, they'll realize why. Yeah? They'll realize why he made such a decisions. Because we look at people are saying, mahali unga ilikuwa, ilikuja ikashuka. Mahali fertilizer ilikuwa, ilikuja ikashuka. Na pia kama kuna changes, they are very hard to come by. And you must accept to changes. And changes are resisted. Ukiangalia kitu kama SHA, SHA is still being resisted because it's passing through molding. It's passing through molding. There are others who are saying SHA is okay. There are others who are saying it's not yet okay. There are others who are saying it's not okay and they are not even registered. Yeah?
Yeah.
But you see, until Until structures are put in place, they look at the caps where there are some issues that they can be worked on, you can't get it right. But the hard decisions that were made by this government ndio zinajaribu kusumbua. But with the time, as we approach election, people will find that it was hard for Ruto to make such a decisions, but they are coming to be realized that they are the best decisions he made.
Maoni yako ni yepi kwa Panyako? Amekuwepo, amekuwa mgombea, amerun katika chaguzi zilizopita ubunge. Maoni yako ni yepi kumhusu?
He's a worthy competitor, he's a veteran, ni mtu amekuwa kwa siasa, amecontest, he's a great unionist. I have respect for him and tunapambana na yeye, na nikipatiwa ticket tutapambana na yeye, lakini namchukua kama kiongozi na ako na right ya pia kupambana kuchukua nafasi ya Malava kama sisi wengine. Kwa hivyo heshima zangu ni kwake and I'm not underrating him. Yes.
Na vijana wadogo ambao wamejitosa katika huu ulingo kama vile Busiega, tuko nayo Ryan, tuko na vijana wadogo wadogo pia wamejiingiza katika hao.
I like them. Ryan, Busiega, I like them because they are role models. Yeah. Leadership is not a reserve for the aged. Yeah. They are trying to send a message that is not about age. It is about what it takes for somebody to be in a position of leadership. Huh? As young as they are, they are engaging even the elderly. They are wooing the elderly to give them a position. So they are role model to others, the young upcoming, and they are saying that they have been waiting and this is their time. And it's good to run against them because it keeps an extra mile for one to run. Yeah? Because I'm not underrating them. With the movements of Gen Z and all that, they are worthy competitors. I respect them.
In the previous elections, we have seen handful of chaos and violence in Malava as well. Watu walipigwa wakaumizwa and all that. But also tumeona pia a pocket of some people kutukanana, aspirants ni wana matusi, wafuasi wao wana matusi hapa na pale. As we gear towards the by-elections and of course the general election in 2027, what is your message to people, especially when it comes to matters of violence and all these abusive languages that people use?
On violence, I don't need people to plead for me to lead. Yeah? Sitaki kwenda kwa uongozi nikiwa na damu kwa mikono. Because wale watu nafanya wanapikana, hao ndio nataka kuwaongoza. So I don't have to do that. Yeah? Because these are our voters, these are our employers. Why should they fight for me to lead them? Why should they spill blood? Ndio maana nasema amani. Number two, abusive languages. The stature of your candidature ni kwamba uko na morals. Sasa kama wewe ndio umesimama na unatusu watu wengine, unaonyesha nini? You are not an example to any other. You don't have to abuse me to get votes. Hii is a mind game. Just a game of wits. You need wisdom. What do you need? Pembeleza kura. Pembeleza kura, na kura ni democracy, kura ni mapenzi. Ukinitukana ni kutukane, context ya kutukana haitatupatia kura.
Sure.
Na tena ule mtu unatukana, yeye pia ako na familia, ako na constituency. Unajua unaweza poteza kura kwa kutukana mwingine. Yeah? So mimi where I sit, naomba amani, we are one family. And ni kama mpira, ukinishinda na kusalamia tunasonga, na ukinishinda na kusalamia unasonga. Lakini ukianza violence, ukianza matusi, now we divert the whole attention to the cause. For me, I don't talk about any other candidate.
I can only respect them and appreciate them as worthy competitors. And I don't underrate them.
So mheshimiwa, iwapo kama kwa bahati mbaya hautapata kiti cha Malava, utarejelea kazi ya MCA ama utaamua uende nyumbani ukalime ama utaenda kufanya nini?
Mimi nitapata this one I'm getting. This one I'm getting. This one I'm getting and take it to the bank. I'm getting it.
Zungumza na watu wako wa Malava, meseji gani ambao ungependa waweze kupata kutoka kwa mheshimiwa mtarajiwa?
Watu wa Malava, mnanipenda lakini ninawapenda sana. Mimi ninanyenyekea nikikuja mbele yenu nikisema ya kwamba watu wa West Kabras walinipatia nafasi, nimewafanyia kazi, na nilitoka West Kabras mapema nikatembea Malava mzima bila kuzingatia mipaka. Kwa hivyo mnanijua, mnanifahamu, mko na faili yangu. Ile kitu nawaomba muangalie kimoja kenye kinaweza fanya unipatie nafasi ya kuongoza Malava. Kama ni kazi nimefanya West Kabras imeonekana. Kama ni kazi nimevuka mipaka ya West Kabras, nimefanya ward zingine zote. Kujulikana kwenye nimejulikana kwa hizo ward zenu kwa sababu kuna kitu nilikuwa nafanya moja mbili. Mandugu zangu wamesimama, marafiki zenu wamesimama, watoto wenu wamesimama, pia wanataka kiti ya Malava. Si ati wao sio wazuri sana, na si ati mimi ni mzuri sana kuwaliko, lakini mimi nasema mtuangalie sisi na muangalie kiongozi kutoka kwa sisi, mwenye ana maono, mwenye ana nia na mwenye anajua watu wa Malava wanatoka wapi na Mheshimiwa Malulu aliwawacha wapi na inatakana muende wapi. Mimi nimekuwa mwanafunzi wa Soita Shitanda. Mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Malulu Injendi kwa urafiki kabisa. Ninajua mahali hawakufaulu, ninajua mahali walifaulu. Nitaweka zote pamoja na niseme kwamba Malava ikuwe mzuri. Mimi saa hii niko kwa siasa ya county. Kwenda kwa siasa ya national nitaendeleza tu. Mimi sio mtu nitapromise kwamba nitakucha kufanya. Hapana. Wakati serikali kuu imekuwa ikiandaa mipango yake Malava, wakati Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa bado hajaaga, mimi nimejua what is in the pipeline pande wa maendeleo. Kuna MTC inajengwa, ninajua mahali imefika. Kuna maji inatengenezwa Malava, najua mahali imefika. Kuna stima inaendeshwa usambazaji Malava, nimejua mahali imefika. Kuna infrastructure ya mabarabara mahali ziko zinafanyika kutoka hata saa hii Malava to Samizi, najua mahali zimefika. Kuna security and administration, mambo ya new sub counties mbili, ninajua mahali imefika. Tulianza na Mheshimiwa Malulu. Mambo ya masomo nimejua mahali iko, kwa sababu hapo ndio nilipatia platform ya kufanya kazi West Kabras. Kwa hiyo mimi sio mgeni kwa hii yote. Mimi nitaendeleza continuity, nitaendeleza kwa hii miaka 2 ama mwaka mmoja umebaki. Mkileta mwingine mgeni ataanza kujifunza kazi, miaka 2 itakuwa imeisha. Mimi ni mzoefu wa kazi. I've been tried, I've been tested and I'm delivering. Ninanyenyekea nikisema ya kwamba ninaomba kura ya amani, kura isiyo ya kupigana, kura isiyo ya matusi. Tupatie heshima wale watu wanataka kutupigia kura, kwa sababu ni event ya siku moja na sisi tuko watoto wa mtu mmoja na inatakana maisha isonge mbele. Interest yangu ni kusaidia watu wa Malava. Priority number 1, Malava people, Malava people. Na mimi I'm going To represent you very effectively in the National Assembly. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kunao wale wanachama ambao ni officials wa UDA, kunaye kiongozi wa UDA, Rais William Ruto. Sijui kama you have any message for them.
His Excellency William Samoei Ruto, I'm bringing this seat home. As a UDA candidate, I'll bring this seat home, and I like style of your leadership because you take hard decisions, but for the sake of Kenyans. My humble request to you is that Malava people deserve the best. We are coming. We have always voted for you. When you are in Jubilee, when you are in UDA, and for we Malava people, we are saying we are in government to stay. So prepare for us as I come with Malava people. Prepare for us the goodies and the shares that accompanies with the overwhelming votes that they gave you 2022. You have worked with us in problems and you are working with us in development. So make us great again by trying to give us the best in terms of development. And in all, we shall make sure two-term is real.
Yamekuwa mahojiano na mwakilishi wadi wa West Kabras David Ndakwa, tukizungumza mawili matatu, na vile vile kama ulivyosikia ni kwamba yuko katika kinyang'anyiro cha chaguzi ndogo ambazo zinatarajiwa eneo bunge la Malava. Kutoka hapa kwangu mimi sina la ziada. Naitwa Violet Auma.